Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo. Ni ushindi mgumu sana. Na mimi niwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, tangia nimeingia kazini leo tumeshinda dabi ngumu kuliko zote. Yaani katika kipindi cha miaka mitatu leo Young Africans Sports Club imeshinda dabi ngumu kuliko dabi zote. Dabi hii taratibu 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 taratibu.
Kuna watu
Dabi hii watu hapo wananchi hao. Dabi hii tumetumia machozi, jasho na damu kupata pointi tatu. Tunafahamu wenzetu walikuja na kila kitu chao, walijitahidi kwa kila uwezo wao waliokuwa nao, lakini Mwenyezi Mungu amekuwa upande wetu siku ya leo na tumeshinda dabi ngumu zaidi. Kwa kwanza tunasema alhamdulillah na tunajipanga na michezo inayofuatia.
Kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa,
Hey. Wewe njoo, njoo, njoo mjomba, njoo. Njoo, huyu mtulize weke mbele. Njoo mjomba.
Anaondoka, achana naye.
Vipi mwanangu?
Kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa ukiendelea, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, ulikuwa unaona dalili za kupata ushindi kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa mgumu?
Sisi tulikuwa tunajua kabisa tunakwenda kushinda hii mechi. Wallahi nawaambia tulikuwa tunajua kabisa tunakwenda kushinda hii mechi kwa sababu ya maandalizi ambayo tumeyafanya. Tumepambana na hawa watu kwa namna yoyote ile. Na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, wana kila sababu ya kujivunia aina ya viongozi ambao wako nao, wana kila sababu ya kujivunia bosi wetu Ghalib Said Mohamed, kwa sababu vita ya kupata pointi tatu leo haikuwa rahisi, ilikuwa vita ngumu sana, lakini tulikuwa tunajua baada ya kudhibiti kila kitu, baada ya kujiandaa vizuri, tulikuwa tunajua haki itakwenda kutendea kwenye pitch na tutashinda mchezo. Kubwa leo tumekuja kuwaonyesha hawa ndugu zetu, watani zetu, daraja la ubora wao lilipo. Tangia wiki hii inaanza niliwaambia leo itakuwa siku ya ukweli na ukweli umekwenda kudhihiri. Tunavyowafunga mara nne sio kwa bahati mbaya. Tunaendelea kuthibitisha aina yao ya mpira, aina yao ya maandalizi, aina yao ya timu ni ya kawaida mno compare na Young Africans. Yaani tunavyoendelea huko mbele sasa hivi Yanga tulivyofanya ni kama mtu anakuwa anapika chapati. Ndio tunavyowafanya hawa. Unajua chapati inavyopikwa,
Yaani kwamba mnawageuza geuza.
chapati inavyopikwa, hawa tunavyowafanya sasa hivi, chapati inavyopikwa huwa inaunguzwa kwanza chini. Chapati ikiona kama inaungua inapinduliwa, inaunguzwa na juu. Alafu ikianza kunuka inapigwa mafuta, inazungushwa. Alafu chapati ikiwa inapikwa haiachi wenyewe, lazima uitomase tomase hivi. Uiguse guse hivi. Kwa hiyo hawa
Ali, wiki nzima hii umetulia, umekaa kimya, lakini watani zenu wameongea, hata wachezaji Ateba leo alizungumza.
Huyo ni mshambuliaji wa kawaida kabisa, mshambuliaji wa kawaida sana kwa kucheza mpira wa miguu nchi hii. Amekuwa kabisa, nyinyi mnanijua vizuri mimi. Kila walokuwa wanaliongea tena Baka, kama mnakumbuka nilimfuata baada ya mechi ya national team hapa. Nakumbuka Irene ulikuwepo hapa.
Yeah, nakumbuka alikuwepo.
Nikamfuata Baka pale nikamwambia umemsikia yule mtu, akaniambia tulia mjomba. Watu kama ndo nawataka. Yule ni mshambuliaji wa kawaida sana kwa kucheza mpira wa miguu hapa, na mshambuliaji yoyote ambaye anatumia mdomo sio miguu, huyo boli hamna. Leo amekutana na mabeki wazuri, mabeki wenye hadhi ya national team, na wameonyesha namna ambavyo inatakiwa kucheza na wachezaji wakubwa.
Aliuliza kuna Ramos, Yanga kuna Ramos.
Leo kamuona sasa. Leo kamuona Baka, kamuona Jobu. Hatuna haja ya Ramos sisi, eh? Hapana, sisi tulidhamiria kudhibiti lango letu, tukadhamiria kupata matokeo.
Walisema ni mwisho, haiwezi tena kutokea kwamba Yanga mkaendeleza kuwafunga.
Mimi mwenyewe kiukweli hamu ya kuendelea kuwasema watu sina. Sababu mara nne inachosha kiukweli, hata kama ni binadamu upigwe mara nne kibinadamu pia inachosha. Kwa hiyo na mimi hata mdomo wangu pia kuwasema sema kila siku nachoka. Wajitahidi tu, kuna ushindani. Timu yao ni mbovu, niliwaambia toka mwanzo, timu ya mwaka huu ni mbovu kuliko ya mwaka jana. Mkawa mnanibishia wote nyie, lakini mimi nilikuwa najua mpira kwamba hawa wana timu mbovu na tutawafunga hivi kila siku mpaka ambako hawa panyarodi wote wataanza kuamini kwamba wanaendeshwa chaka sio. Yaani kuna kitu watakigundua tu, lakini watakuwa wamechelewa sana, kwa sababu sisi tunaendelea kuimarisha timu yetu. Hivi mmeona nilikuwa na mtu hapa, mmemwona?
Yeah, tuliwaona.
Mmemwona?
Sio mmoja, wako wawili. Kina nani wale?
Ehe, engineer alisemaje? Kwamba Yanga bado haijakamilika, bado watu wangapi? Umeona watu wangapi?
Ni wale.
Wawili.
Tulieni.
Ni wale
Kina nani wale?
Yaani tulieni. Sisi tunafanya mambo yetu hapa, tunaelekea kesho. Unaona mechi ya leo? Mimi nilikuwa nawaambia hii mechi ya leo, sisi mechi ya KMC, mechi ya Ken Gold zilikuwa ngumu kuliko mechi hii. Mechi ya leo Tunao tulikuwa tunataka tuitreat, lakini tulikuwa tunaona dhamira yao haikuwa dhamira nzuri, walikuwa wamekuja wamepania sana, wamekamia sana, lakini sisi ni wakubwa, tukabadilishia mbinu, tukawachezea kwenye namna fulani na wameingia kwenye mtego wetu, tumeweza kuwafunga. Hizi mechi zinazokuja huko mbele ndio mechi ngumu zaidi. Kwa mfano mechi ya JKT ni mechi ngumu, na niwaambie wana Yanga, mechi ya JKT ni ngumu. Kwa hiyo tujiandae, tufurahie leo, lakini tujiandae na mechi inayokuja ya JKT.
Ya Diarra dhidi ya Ateba, watu wengi wameizungumzia sana.
Tena Diarra. Afu waandishi je, mnavyoendelea kunihoji hoji mnazidi kunichangamsha. Diarra hajafika asubuhi. Diarra kafika saa 8 mchana leo. Kashuka leo nchini sana. Watu hawakuamini kama Diarra angekuja.
Wanauliza hatujamuona mazoezini.
Watu walikuwa ni kuna watu wameona hivi, kuna watu mjawaona uwanjani leo. Walikuwa hawa